Hewa.
Wakulima wa miwa wametoa makataa ya siku 3 kwa mamlaka ya kilimo nchini kubatilisha amri ya kusitisha usagaji wa miwa katika maeneo ya Nyanza na huko magharibi. Wakizungumza hii leo, wakulima hao walikosoa mamlaka hiyo kwa kutowahusisha katika uamuzi huo, huku wakipinga vikali madai ya ukosefu wa miwa katika sehemu hiyo.
Katika shamba hili eneo la Chemelil, kaunti ya Kisumu, Zedekia Akela anakagua shamba lake. Mkulima huyo anakodolea macho hasara ya zaidi ya shilingi 100,000 kwani hana soko la zao hili la miwa. Hii ni kufuatia agizo la mamlaka ya vyakula na kilimo nchini iliyositisha shughuli za usagaji wa miwa kwa miezi 4. Kinaya ni kwamba zao hili linanawiri hapa katika shamba la Zedekia.
Kuna miwa zingine ilibaki kwa shamba. Miwa once ikipita 18 months, sukurosi yake inarudi chini na weight yake pia inarudi chini. So ikienda mpaka November tarehe 31st nita lose.
Aidha, katika mkutano uliofanyika katika eneo la Chemelil, wakulima wa miwa kutoka kaunti za Kericho, Nandi na Kisumu waliikosoa mamlaka hiyo haswa kwa madai ya ukosefu wa miwa, huku wakitaka uamuzi wa kusitisha usagaji wa miwa kubatilishwa mara moja.
Serikali atengeneze hii factory yao, sio kupambana na wengine wanaponyoka. Watengeneze factory ya Muruny asiage, eh? Na factory ya Kibos bado complain ati mimi nasiaga under age miwa. Siku gani ameweza complain?
Watoto wetu hawezi enda shule hata kwa sababu mtu anafunga factory. That is out. So mimi natoa from today kama mwenyekiti, mimi nasema ya kwamba tunataka kujulisha AFA kama wanataka tubebe wakulima wote hapa Kenya tuende kwa ofisi na tukae pale mpaka hii factory ifunguliwe, tutafanya hivyo, si ndio?
Wakulima hao pia walimshukuru Rais William Ruto kwa kusitisha mpango wa kuuza viwanda vya sukari vya umma kwa wawekezaji wa kibinafsi, huku wakiitaka serikali kuweka miundombinu ifaayo ili kufufua sekta ya sukari humu nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amejipata mashakani kufuatia madai ya ufujaji wa fedha za umma. Fedha hizo zinasemekana